This is BMTV online channel.
Profesa Ibrahim Lipumba, profesa wa uchumi. Yeye ndio atakayeweza kunyanyua uchumi, wananchi wakafaidika na mazao yao, wakafaidika na nchi yao, wakafaidika na rasilimali yao. CCM imeshindwa kutumia rasilimali, imebakia inatumia dola. Kwa hiyo CCM sio chama cha siasa, bali CCM ni chama cha dola. Kazi yao ni kupora, kazi yao ni kuwaudhi wapinzani, kazi yao ni kuwabuta wapinzani kwa sababu wanawaogopa. Sasa tunawaambia CCM kwisha, ndemba ndemba, nyanga nyanga, kifo cha mende lalo achali. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wapendwa mliokuwepo hapa mbele yangu, nataka niwaahidi, kwa sababu kwanza muda ni mfupi, muda si rafiki. Nataka niwaahidi vijana. Vijana, najua mko hali hoi na tunajua mko hali taabani, mifuko imekauka. Kule kwetu Zanzibar, waume, baadhi ya waume na mababa ndani ya nyumba wanapotaka kutoka ndani ya nyumba zao asubuhi, wanatoa mifuko ya suruali hivi, anamaanisha kwamba ndo anatoka, vyuma vimekaza, shilingi hana samahani, shilingi hana ya kumwachia mama nyumbani. Mama unafanyaje? Hali kama hii, hali ngumu, hali haitabiriki, watu wamechoka. Kijana wa miaka 20 utafikiri ana miaka 100. Uongo kweli? Kina mama nao hali kadhalika hawatizamiki, hawafai, maisha yalivyowapiga. Nini nani naye inatupiga ni CCM. Kwa hiyo CCM tunasema ni mwisho na ni basi, na tumechoka udhalilishaji. Ajira zimepotea, ufisadi na rushwa umepamba moto katika nchi yetu. Mafisadi leo wanajikosha kwenda kwenye vyama vingi ili waonekane hawana makosa, wakati mahakama za ufisadi na rushwa zipo. CCM inalifumbia jicho, hawawezi kutekeleza majukumu yao, wameshindwa. Tunawaambia watupishe, CCM tupisheni, tufanye kazi. Wananchi wa Tunduru tunawaomba ili nasema hili nalirejea mara mbili mbili. Nasema hivi, wananchi, faida na hasara kama tumeshaiona kwa miaka yote iliyopita. CCM kazi inatupiga ngulai, lakini imeshindwa kuboresha maisha ya Mtanzania. Barabara hakuna, elimu mbovu, afya kina mama taabani. Mama toka anachukua ujauzito, toka anaibeba mimba, anashindwa kwenda kliniki kwa barabara, miundombinu mibovu. Ukenda hospitali zenye hata Panadol hakuna. Uongo kweli? Elimu ndo zero. Wanaokuwa na elimu ni wale watoto wakubwa peke yao. Wenye kusoma ni watu ambao wamekaa kwenye vyeo vya CCM ndani ya miaka 100, hataki kuondoka. Matumbo yamekuwa makubwa, yanafika juu ya vifua kwa kula rushwa. Wameng'ang'ania kukaa kwenye CCM na uwezo hawana. Sasa chama chenye uwezo, chama chenye msomi, chama chenye uwezo wa kuongoza nchi, hakuna mwingine zaidi ya Profesa Ibrahim Lipumba. Leo tumekuja hapa kumwombea kura, mumpe kura za ndio zote ili tupate ushindi, ili tuweze kutengeneza serikali ya kitaifa na sio tupate 10%. Hapana, sisi CUF tunahitaji Tunahitaji 90% CCM ndo 10, sio sisi 10. Sisi tunahitaji 90% ili tuongoze nchi, tutengeneze serikali ya kitaifa, tuweze kulisukuma gurudumu mbele. Wananchi wafaidike na rasilimali zao, wananchi wafaidike na maisha yao, wananchi wapate afya bora, watoto wa kimaskini na wa kinyonge wapate kusoma, wapate elimu ya juu kama walivyokuwa wanapata watoto wenye wazee wenye uwezo. Sio kama lazima wapate elimu isomwe na watu wenye uwezo tu, hata watoto wa kimaskini, na hao ndio wanauelewa zaidi kuliko watoto wa kitajiri. Watoto wa kitajiri wanatumia hela tu, watoto wa CCM wanatumia uwezo wa CCM tu, lakini hawana uwezo wa kufahamu. Watoto wa kinyonge, watoto wa kimaskini, wao ndio wenye kuelewa, wao ndio wenye uwezo. Sasa basi, naomba kwa hili, kwa sababu pia muda umekwenda na ningeomba kwamba muda sio rafiki, ni wasimamishe wagombea, ni wapandishe wagombea. Naomba mgombea mmoja baada ya mmoja nije niwaombee kura zenu. Wagombea, haki! Waheshimiwa, mmemuona anapendeza na anang'ara na ana uwezo na anaweza. Mpeni kura zenu akakufanyieni kazi. Mpeni kura, mkopesheni kura akakulipeni ujira. Mtampa kura? Mtampa kura za ndio? Asanteni sana Mheshimiwa, hongera sana, tunakutakia kila la heri katika safari yako. Asante sana. Panda wengine nikuombee kura. Haki! Mmemuona eh? Yuko ngangari kinoma. Tunamuombea kura, mpeni kura zote, mkopesheni kura. Mkopesheni kura akafanye kazi. Mkopesheni kura akulipeni ujira. Tunaomba mpeni kura za ndio zote ili alisukume gurudumu mbele. Asante sana mheshimiwa. Kila la heri nakutakia katika safari yako. Haki! Haki sawa kwa nani? Mumemuona ngangari? Haya, sasa kama mmeshamuona nganga, tunamwombea kura, kura za ndio zote. Mpeni kura za ndio akafanye kazi. Mpeni kura za ndio akawalipeni ujira. Mpeni kura za ndio alete maendeleo. Tumechoka kukushana watu wasioleta maendeleo, wasiojifahamu. Wapeni kura ili wapate kukuleteni maendeleo. Mheshimiwa, asante sana. Haki! Waheshimiwa, nadhani mmemuona kijana ngangari naye. Mpeni kura zenu. Namwombea kura, mpeni kura zenu za ndio zote. Mpeni kura akafanye kazi, alete maendeleo. Asanteni sana, nakutakia kila la heri. Haki! Haki sawa kwa nani? Mheshimiwa, mmemwona kijana mahiri, kijana ngangari. Mpeni kura zenu akafanye kazi. Mpeni kura zenu akawaletee maendeleo. Mpeni kura akawajibike na nyinyi mpate maendeleo. Asante sana mheshimiwa, kila la heri. Haki! Mmemuona kijana ngangari. Haya, asante. Kama mmemuona, namuombea kura za ndio. Mpeni kura za ndio zote. Mpeni kura akuleteni maendeleo. Mpeni kura wajibike. Mpeni kura, hatuwafanyia khiana, hamtojuta. Asante. Haki! Mmemuona mbaba eh?
Maendeleo ya Tunduru. Asante sana mheshimiwa, kila la heri. Mama, mmemuona? Haki! Mama yuko ngangari kinoma. Mama anaweza huyu. Mama, tunakutuma kafanye kazi. Mama namuombea kura za ndio zote, kina baba kina mama, mpeni kura mama. Chama chetu sio cha mfumo dume, chama chetu hakina mfumo dume. Chama chetu kimetoa fursa kwa wagombea, awe mwanamke awe mwanamme, ili mradi atimize. Mama, tunakuombea kila la kheri. Sawa, mama anaujua uchungu wa nchi, mama anaujua uchungu wa shida zilizokuwa Tunduru. Mpeni kura akafanye kazi, awaletee maendeleo. Asante sana kila la haki. Haki! Mumemuona baba huyu? Mumemuona ngangari kinoma? Baba, tunakupa kazi, lakini tunakuombea kura ukawajibike, ulete maendeleo. Kura za ndio umeshapigiwa. Mheshimiwa, umeshapigiwa kura za ndio katika kampeni hii. Uende ukawajibike. Mheshimiwa, umekubalika kwa kishindo, eh? Asanteni sana. Asante sana mheshimiwa, kila la heri, uende ukawajibike vizuri. Tunakutakia haki. Waheshimiwa, mimi niwashukuru sana, asanteni sana. Ni wageni na nyinyi murudi majumbani salama, na tuwashukuru pia askari kwa kutupa ulinzi, asanteni sana. Lakini tunarudi nyumbani, tusije tukavunja sheria ya nchi. Hakuna chama mbadala zaidi ya chama cha CUF, na tuna fursa nzuri, isipokuwa OCD tunamwambia tena tuache tupumue. Asanteni sana.
This is BMTV online channel.